Kwa wananchi ambao mnanisikiliza sasa, baada ya kuachana na hili la uchaguzi, nataka nizungumze jambo jingine ambalo ni zito na ni muhimu.
Mhm.
Nitumie fursa hii kuwapa taarifa wananchi wa wilaya ya Ngorongoro kwamba nimepokea utabiri wa hali ya mvua utakavyokuwa. Taarifa niliyopokea mimi kama mkurugenzi wa halmashauri kutoka wenye mamlaka hii ya kufanya utabiri huu, wanasema kwamba kuna mvua za vuli kwa lugha rahisi zimefeli.
Mhm.
Mvua za vuli ambazo tulikuwa tumezitarajia katika kipindi hiki cha mwezi Oktoba hadi Disemba hapo, mvua hizo zimefeli za vuli, na kuna utabiri wa hali ya hewa unaonesha kutakuwepo na mvua zitakuwepo chini ya wastani hivi au wastani hapo, na kipindi fulani hivi cha ukame.
Mm. Mm. Mhm.
Ndio utabiri unavyosema. Sasa nichukue fursa hii kutoa wito kwa wananchi, wafugaji kutumia malisho yao vizuri. Kutumia malisho yaliyopo sasa yatumike vizuri. Maeneo mengine wamepanga utaratibu mzuri wa namna ya kulisha. Ukienda kule kama Ngarasero kule wamejipangia kwa utaratibu kazuri sana. Kwa hiyo malisho yatumike vizuri na vyakula ambavyo tunavyo navyo pia tuvitumie vizuri. Sasa nimekwisha ofisi yangu kwa maana ya afisa kilimo, tumekwisha kutoa maelekezo kwa njia ya barua maafisa ugani watoe ushauri kuhusu mazao ya kupanda na matumizi ya teknolojia za kisasa za kutumia mvua hizo zitakazokuwa zimepatikana na unyevunyevu uliopo ambao upo kwenye udongo. Wataalamu wa maafisa ugani kule kwenye maeneo yetu watoe elimu na wahimize wananchi kuweka akiba ya chakula kutosha kwa ajili ya familia zao katika kipindi hicho ambacho tunadhani kinaweza kuwa kigumu.
Mhm.
Wakulima walio katika maeneo ya umwagiliaji nao waimarishe vyanzo hivi vya umwagiliaji na waongeze kiwango cha kulima. Kwa hiyo kama nilivyosema, wafugaji watumie nafasi hii kutafakari wakati huo ujao, na wakulima pia, na mtu mwenye chakula ndani, hebu usikitumie ovyo ovyo, tuangalie hizi mvua zinaendaje.
Okay.